Na kwingineko, mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi itatoa uamuzi Jumanne kuhusu ombi la afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma la kuondoa kesi ya ufisadi ya shilingi bilioni 7.3 dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua. Upande wa mashtaka umesema idara ya upelelezi wa jinai DCI imekosa kuwasilisha ushahidi wa kutosha kwa upande wa utetezi ili kuwezesha kesi hiyo kuendelea na unataka kesi hiyo iondolewe.
Jumatano asubuhi katika mahakama ya Milimani,
So you identify with the contents of this affidavit dated 15th October.
wakati kesi ya ufisadi inayomkabili naibu rais Rigathi Gachagua na watu wengine 9 ilipotajwa, upande wa mashtaka uliomba kuondoa kesi hiyo baada ya juhudi za kutafuta ushahidi zaidi kutoka kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI kuambulia patupu.
Your Honor, in light of the request to review, the prosecution team sat and reviewed the evidence. And at this stage, we realized that we were not able to respond to the letters without the evidence we had requested from DCI.
Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Kioko Kilukumi ulipongeza ombi hilo ukisema watuhumiwa hao walishtakiwa bila ushahidi wa kutosha dhidi yao.
We were told, irrespective of the evidence, have charges against these people. That's what it says.
Yes, and I'm saying that based on the briefings and evidence we had collected at that point, we made the recommendations.
Yes.
Afisa mpelelezi Kuria Obadia kwenye hati yake ya kiapo alimlaumu aliyekuwa mkurugenzi wa DCI George Kinoti akisema alikuwa akikabiliwa na shinikizo kutoka kwa mkubwa wake ili kutekeleza kesi hiyo.
Do you know what you're saying and what your affidavit is saying are two different things?
And the same thing. We report to our boss on what we have done. We get directions. We follow the directions. That's how we work.
So you made the recommendation based on evidence or based on the instructions of Kinoti?
Based on the evidence and the briefings that we had.
Kwenye kesi hiyo, naibu rais Rigathi Gachagua na watuhumiwa wengine 9 wanakabiliwa na mashtaka 6 ya uhalifu wa kiuchumi ikiwa ni pamoja na kupanga njama ya kutekeleza ufisadi, ulanguzi wa pesa na kujipatia mali ya umma kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa kwa pamoja walipokea shilingi bilioni 7 milioni 330 elfu 11,265 kupitia benki ya taasisi ndogo ya kifedha, wakifahamu kuwa pesa hizo zilitokana na vitendo vya uhalifu. Inaaminika kuwa makosa hayo yalifanyika tarehe tofauti kati ya mwaka 2013 na 2020.
I'm only interested in this one.